Hili ni la siku 3 na linatarajiwa kufunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na pia linaongozwa na mada kuu isemayo haki ya uchumi, rasilimali ziwanufaishe wananchi walioko pembezoni kwa maisha endelevu. Katika mada hiyo ya haki za kiuchumi, rasilimali ziwanufaishe wananchi walioko pembezoni kwa maisha endelevu, tunaamini kwamba nchi yetu ya Tanzania imesheheni rasilimali nyingi sana, lakini namna gani hizi rasilimali zinatumika kwa usawa na kwa haki ili watu wote waweze kufaidika. Kwa hiyo tamasha hili litatupa hiyo fursa ya kujadili kwamba tuna rasilimali gani, tuna fursa gani na hizo rasilimali, ili wananchi wa Tanzania basi wote, wanawake kwa wanaume na makundi mengine ya kijamii yaweze kufaidika na hizo rasilimali, ili tuweze kuwa na ajira zenye utu na pia tuweze kuwa na maisha endelevu kama Watanzania. Kwa hiyo kutakuwa na ulingo wa kujadili, ulingo ambao ni mahususi kabisa, ambako wananchi wengi ambao watakao kuja takriban 500 watapata nafasi ya kujadili hivyo.
Kwetu sisi Wanasame, tamasha hili tunaliona ni kama ni sehemu mojawapo ya mkombozi kwa mwanamke. Na kijiografia wilaya yetu ya Same inachukua zaidi ya asilimia 40 ya mkoa mzima wa Kilimanjaro. Kwa sensa ya 2012 wilaya yetu ilikuwa ina watu 300,000 karibia na 25,000, na zaidi ya asilimia 52 ni wanawake. Na kwa jiografia ukiangalia wilaya yetu ya Same ina maeneo kama matatu hivi. Eneo la kwanza ni ukanda wa tambarare, eneo la pili ni ukanda ambao unaanza zaidi ya mita 1000, lakini eneo la tatu ni ukanda ambao ni zaidi ya mita 1500 mpaka 2400. Kwa maana watu wetu wale wa kule milimani utakuta kina mama wanafanya kazi milimani, na dada yangu Lilian utakuwa ni shahidi namba moja wa mimi kwamba kuna watu wako milimani zaidi ya mita 1500 ndo wanafanya shughuli zao kule za kilimo, za mifugo. Hivyo tunajisikia faraja sana. Lakini pia tuko pembezoni, tuko kaskazini mwa Tanzania, kwa maana tunapakana na nchi ya Kenya. Hivyo kama kwa dhamira ya tamasha hili kwa kina mama wa pembezoni kuhusu kuangalia haki za kiuchumi, hilo tunawapongeza sana TGNP sana kwa dhamira hiyo. Lakini jambo jingine tunawapongeza kwamba mnatuletea zaidi ya watu 500. Watu 500 kwenye wilaya ya Same si watu wachache, ni watu wengi sana. Itatusaidia sisi Wanasame kujifunza tabia na mienendo ya watu hawa, hawa kina mama hawa wanaotoka maeneo mbalimbali mwa Tanzania. Na baada ya tamasha ile ambalo linaanza tarehe 5 mpaka tarehe 7, ni imani yangu sisi watu wa Same tutakuwa tumebadilika. Hivyo niendelee kuwashukuru sana kwa maana mnaona mnafanya tamasha, lakini sisi kwetu sisi tunaona ni kama ni darasa la kiuchumi la mama zetu, lakini na baba zetu ambao watafanya kazi hapa.